Hello, karibuni sana kwenye chaneli yetu ya Dr. Kipe. Siku ya leo tunaenda kuanza series yetu ya maumivu ya mgongo na tutaigawanya katika parts mbalimbali au vipengele mbalimbali. Tutaanza kuzungumzia anatomy, tutaenda kuzungumzia matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakaipata spine au matatizo mbalimbali yanaweza kupata uti wa mgongo. Alafu tutaenda kuzungumzia na matibabu mbalimbali na kinga, jinsi ya kukinga aina mbalimbali za maumivu ya mgongo. Mgongo wa binadamu umetengenezwa na pingili ambazo zinaitwa vertebrae 33. Sehemu ya kwanza ni cervical vertebrae ambazo zenyewe ziko saba. Nikisema cervical vertebrae namaanisha ni hizi vertebral au pingili ambazo zinatengeneza sehemu ya shingo, inaunganisha kati ya kichwa pamoja na kiwiliwili. Mara nyingi zenyewe zinakuwepo saba. Alafu kuna nyingine ambazo zinafuatia zenyewe tunasema ni thoracic vertebrae ambazo ziko 12 kwenye mbavu namba 1 mpaka kwenye mbavu namba 12. Alafu nyingine inaitwa lumbar vertebrae. Lumbar vertebrae ziko tano, zenyewe zinapatikana hapa kuanzia namba 1 mpaka 5. Hizi hapa lumbar vertebrae zina sifa ya kuwa very strong kwa sababu hazina sehemu ambayo imejishikilia, inajitegemea yenyewe ili kubeba uzito wote wa kwenye trunk au wa kwenye kiwiliwili. Kwa hiyo tutakuja kuziangalia huko baadaye, lakini ni zenyewe mara nyingi zinakuwa tano lumbar vertebrae. Alafu vertebrae nyingine zinaitwa sacral vertebrae ambazo na zenyewe ziko tano, zinakuwa zimekuwa fused together. Nikisema zimekuwa fused together namaanisha kwamba zimeungana kwa pamoja, hazina kitu kinachoitwa discs katikati. Tutakuja kuona huko baadaye disc ni nini. Kipande cha mwisho cha kwenye spine ni coccygeal vertebrae ambazo zenyewe zinakuwepo tatu au nne, inategemea na mtu, huwa zina vary. Zenyewe pia zinakuwa zimekuwa fused together na ziko mwisho kabisa. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu ambazo zinatengeneza mifupa ya spine ambazo kwa ujumla tumesema zinakuwa 33. Spine ni mechanical structure. It is a complex structure, lakini it is a very stable structure ambayo inasababisha stability ya mwili wote. Function za spine ni nini? Function number one is to transfer the weight, ya weight ambayo inakuja huku juu kwenye head au huku juu ya mwili, inaitransfer kuipeleka kwenye pelvis, ya kwenye kiuno ambako ndiko stable zaidi. Pili ni kufanya physiological motions mbalimbali, kusaidia kwa ajili ya motions na movements mbalimbali. Cervical vertebrae ya kwanza na ya pili zimeumbwa kwa namna ambayo zinaruhusu movement nyingi sana za kichwa ya pamoja na extension, yani kupeleka kichwa juu, kupeleka kichwa chini, kupelekwa pembeni, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, ni kwa sababu ya hizi vertebral mbili za juu pamoja na occiput pamoja na kichwa. Kutokana na jinsi ambavyo mgongo umetengenezwa, unaruhusu movement mbalimbali, physiological movement ya kwa sababu ya ligament na tendons mbalimbali pamoja na muscles na nini, kuna baadhi ya movement zikizidi zinaleta shida. Kwa mfano kwenye lumbar vertebra jinsi ilivyotengenezwa, kuna baadhi ya movement yenyewe haiwezi kufanya kama huku, iko limited kwa sababu ya hizi discs. Sio kila sehemu ya mgongo ina hizi discs. Ndio maana tuna vertebrae 33 lakini tuna discs 23 tu, kwa sababu kuna maeneo yana miss. Hizi discs zinafanya kuunganisha vertebral moja na nyingine, na kuna baadhi ya movements au motions zinazuiwa na hizi discs. Zina faida, lakini kuna sehemu pia zina limitations. Function ya tatu ambayo ndio ya muhimu zaidi ya spine. Function nyingine pia ni muhimu, lakini function ya muhimu kabisa ni kulinda uti wa mgongo au kuilinda spinal cord ya asilimia 70 mpaka 75 ya urefu wote wa hii spine inatengenezwa na hizi vertebral bodies. Nikisema vertebral bodies namaanisha hizi Hapa nionyeshe kwa mbele hapa, hii mifupa hii pingili pingili hizi za mifupa ndo zinatengeneza asilimia 70 mpaka 80 ya urefu wa hii spine. Lakini asilimia zinazobaki ambazo ni 25, tuseme 25 mpaka 30, zinakuwa zimetengenezwa na hizi discs ya discs ni ziko katikati humu ya vertebral bodies kama nilivyosema. Lakini muda unavyozidi kwenda, jinsi binadamu anavyokuwa, hizi vertebral discs huwa zinaishiwa maji na zinavyozidi kupungukiwa zinapungua urefu. Kwa hiyo utaona jinsi mtu anavyozidi mpaka mtu akifika miaka 50 inakuwa imepungua sana ukilinganisha na mtoto mdogo. Nikisimama hivi au huyu model wangu akisimama hivi kuangalia mbele ya hapa, kwa hatuwezi kuona kwa ajili ya hizi mbavu, lakini akisimama hapa kuangalia mbele mara nyingi huwa anakuwa amenyoka. Hii spine inakuwa imenyoka mara nyingi. Inaweza ikawa imepinda kidogo kwenda kulia kama mtu anatumia mkono wa kulia mara nyingi, au inaweza ikapinda kidogo kwenda kushoto na isiwe ni tatizo, kwa sababu tunajua ikishakuwa imepinda hivyo inaweza ikawa ni scoliosis na vitu vingine tutakuja kuzungumzia baadaye. Lakini huwa kunakuwa kuna baadhi ya watu ambao unakuwa ukimwangalia hivi, ukiangalia uti wake wa mgongo kwenye CT scan au kwenye MRI au kwenye X-ray, unaona imepinda kidogo kuelekea kulia au kushoto. Hiyo mara nyingi huwa wanasema au literatures zinasema ni kwa ajili ya matumizi ya mkono. Lakini ukigeuza uti wa mgongo au binadamu kama binadamu ukigeuka, utaona kwamba uti wa mgongo haujanyooka, inakuwa imepinda, imetengeneza kama S fulani hivi. Hapa ukiangalia unaona kwamba hii imeenda kidogo, imepinda, alafu mgongo umekuja umepinda. Ilivyofika hapa kwenye lamba imeingia tena ndani kidogo, alafu ilivyofika hapa tena kwenye sacrum imetoka nje tena, alafu ikapinda tena huku mwishoni kwenye coccygeal. Hizi zinaitwa curvatures. Kuna curvatures za aina mbili, kuna lordotic pamoja na kyphotic. Ya lordosis inatokea sana sana kwenye cervical pamoja na lumbar. Ya, utaona hizi zimekuwa zimeingia ndani, yani zinakuwa ukisimama hivi unaona zinakuwa kama imeingia ndani kidogo, alafu na shingo kidogo inakuwa imeingia ndani. Hizo ni lordotic curvatures ambazo ni normal kwa watu wote na especially kwenye cervical pamoja na lumbar. Alafu kuna nyingine zinaitwa kyphosis curvature ambayo inatokea kwenye thoracic pamoja na sacrum. Hizi ni curvatures za kawaida. Mara nyingi kwa mtoto mdogo ana hizi lordosis zinakuwa hazionekani vizuri. Kwa mfano kwa mtoto mchanga kabisa akizaliwa inakuwa almost imenyooka. Anapokuwa ameanza kukaa sasa, kuanza kuweza kushikilia kichwa juu, then ile weight ya kichwa inasababisha hii lordosis ifanyike, itokee. Kyphotic ambayo inatokea kwenye thoracic pamoja na sacrum yenye ni primary curvatures tunasema, kwa sababu zinakuwa zinatokea kuanzia kwenye formation ya mtu anapokuwa tumboni, lakini hizi lordosis mara nyingi zinakuwa formed, especially ya cervical inakuwa formed after delivery. Kwa hiyo kwa hii mifupa nikitaka tu kuzungumzia kwa kifupi kifupi kabisa, tutasema kwamba inakuwa imetengenezwa na vertebral body pamoja na vertebral arch kama tunavyoona hapa kwenye picha. Cervical vertebral ya kwanza iko special, yenye haina cervical body, iko tu kama ring structure kutokana na vitu ambavyo inaungana navyo juu kichwani na huko chini. Kwa hiyo yenyewe ni exception. How is the spine developing? Development of the spine kwa kifupi kabisa, kwa zina kwenye embryological development zinakuwa zina develop kutoka kwenye somite ambazo mwanzoni zinakuwa ni cartilage. Nikisema cartilage inamaanisha mfupa laini, kitu kama hiki. Hizi zinaanza kuossify. Nikisema kuossify, zinaanza kuwa ngumu kama mifupa, tuseme hizi vertebral hizi nyingine zote zinaanza kutengenezwa mifupa kuanzia wiki ya 7 ya ujauzito. Huku mwisho kwenye sacrum pamoja na coccyx huku chini kabisa hizi zinakuwa mifupa kabisa mtoto akiwa tayari ni mchanga, akiwa ameshazaliwa. Cha muhimu kabisa ni kwamba mwanzoni mtoto anapokuwa tumboni, uti wa mgongo huu uliomo humu ndani au tuseme spinal cord inakuwa na urefu sawa na Mifupa hii, yani na spine yenyewe ya. Lakini jinsi muda unavyozidi kwenda, hii mifupa inakuwa haraka kuliko spinal cord inavyokuwa. Kwa hiyo by the time mtoto huyu anazaliwa, unakuja kukuta kwamba hii spinal cord inakuwa imeishia kwenye level ya L1, L2 kwenye lumbar ya tunasema kwamba lumbar yetu imeanzia hapa, lumbar vertebrae mpaka hapa. Kwa unakuta mara nyingi inaishia hapa. Hii spinal cord au tuseme uti wa mgongo wenyewe unakuwa unaishia maeneo ya hapa. Ndio maana kama mtu anachoma sindano daktari ili achukue yale maji ya kwenye uti wa mgongo, kama anataka kupima vitu mbalimbali, anaweza tu akachoma hapa chini, kwa sababu kunakuwa hakuna uti wa mgongo huku chini, isipokuwa ni nerves tu ambazo ziko huku chini. Asanteni sana kwa kuangalia hii sehemu ya kwanza kabisa ambayo nimetoa tu utambulisho mfupi kwa kuhusiana na uti wa mgongo. Usisahau kusubscribe. Karibuni sana.